Gharama irudi chini.
Akipunguza ya unga anaongeza ya mafuta ya petroli.
Bana, nikitoka nikimaliza nitakupiga. So Wakenya sio wajinga na tumepimwa akili ya kutosha. Raila Amolo Odinga baba, Agwambo, Kuat, Jowi, Tinga, Jakom, baba ongea, Agwambo ongea, Tinga ongea, Agwambo.
Wuon piny. Sibuor Mang'ang'a. Wuon piny. Ondiko Ugenya Toyo. Wuo. Wuoe. Baba. Sibuor. Baba. Urr.
Siri nitakupiga ama uongee kitu nataka kuongea.
Ah, ongea.
Ya mwisho nikimalizia, ya mwisho nikimalizia, William Samoei Ruto ni mjanja. Sasa hii anaongeza bei za vitu ziende juu. Ikifika 2026,
Yeye ni mfanyi biashara.
ukifika 2026 atapunguza kila kitu irudi chini. We mpiga kura, we ni mjinga.
Kama mama mboga huko, mama mboga ule wa pale.
Huyu jamaa anakuwa na shida gani bwana? Ukiongea hapa nitakuslap. So William Samoei Ruto na timu ya UDA tulisema kila mtu acheze kwa mlango yao. Mimi Omosh Jakababa 1 hour nitacheza kwa mlango ya Azimio. Wewe ni mtu wa UDA, cheza kwa mlango ya UDA. Ala tunataka sasa tusonoe uniform. Kama wewe ni mtu wa Azimio, mkae na uniform yenu. Sisi watu wa Azimio tukae na uniform yetu. Tukikutana tunajua ni wewe ni mtu wa UDA, mimi ni mtu wa Azimio. Kama wewe ni mtu wa UDA, andika duka yako UDA, hata utanunua. Na tunajua juu tumepimiwa akili ya kutosha. Baba Raila Amolo Odinga, Agwambo, umefikisha 20 years juzi, na bado tunajua Raila Amolo Odinga Agwambo atasimama president 2027, upende usipe, kwa class 6 term 1, class 5, upende usipende, baba uko debe,
Wuon piny. Sibuor. Mano baba. Sibuor. Pende. Usipende. Baba yao, kwa sababu ni baba yao. Hata Ruto alikuwa kwa mkono yake.
na baba ni mmoja tu peke yake hii Kenya.
Hata Ruto alikuwa kwa mkono yake.
Wewe huyu jamaa anakuwa na shida gani bwana? Baba ni mmoja tu peke yake. Baba ni Raila Amolo Odinga.
Molo Odinga.
Agomo Thiring'inyi, agomo Kidi Kibudi, agomo Ngamo Thogwonyre, agomo Ngombo Kothe, Simba, serikali.
Sibuor. Wuon piny. Baba. Wuon. Amolo Odinga.
Huyo ndio mwanaume.
Chuma liet.
Huyu jamaa nitapiga. Ongea kitu nataka kuongea.
Naongea baba.
Ongea kitu nataka kuongea.
Serikali.
Wewe ni mjinga. Basi sasa ukiongea hapa nakupiga. So, watu wa Kenya, sasa hii mafuta imepanda. Na mafuta inapitia Kenya ikienda Uganda. Uganda bei ya mafuta iko chini. Kenya bei ya mafuta iko juu. Mimi Moswana niko mimi mwenye sina hata baskeli. Ati Ruto akiniona sell. Omosh akionekana mahali sell. Kama wewe ni mtu wa UDA, mulisema si uchawi ni maombi. Sisi tukakubali kukula chawi yetu.
Na siku hiyo si wamekaa
Nyinyi mkule maombi yenu.
wameng'oko ng'oko mawang'egi hapo huko chini mpaka
Kila mtu acheze kwa mlango yao. Kama wewe ni mtu wa UDA, ukuja ukicheza kwa mlango wetu wa Azimio, tutadili na wewe. Kila mtu acheze kwa mlango wao. Ya mwisho nikimalizia, juzi nimeona sijui ni Gachagua, sijui ni Machogu, anaitwa nani?
na Gachietha.
Gachogu, anaitwa
Oh, ni Gachogu.
Machogu, mtu wa class 6 ama class 5. Uko umesoma na Nuru Okanga.
Si tutampeleka shule.
Ya mwisho tukumalizia, sisi kama watu wa Jacaranda, mtu wetu mwenye amefanya class 8, tumevunja rekodi Kenya mzima. Jacaranda tumevunja rekodi Kenya mzima. Mtu wa class 3 term 1, huyu ni class 2, amefanya KCPE akapata marks 401.
On one.
Nuru Okanga Maloba, na tunamchangia pesa, anaenda secondary.
Okanga.
Kuja kwetu tumemwambia anaenda day, anaenda day, anaenda day, nitakupiga.
Boarding, boarding. Ane boarding. Atuwapele baya boarding. Ah, boarding.
Nuru Okanga anaenda day. Nuru Okanga ako na bibi na familia. Matokeo yenye tumeona jana sio ukweli, iliibiwa.
Kila mtu anajua mitihani iliibiwa. Tangu lini umesikia? Tangu lini? Tangu lini umesikia ati Wakisii ni namba 1 Kenya mzima? Tangu lini? Na sura za kutoka Kisii ndio alikuwa number 1, number 1 Kisii, number 1, number 1, number 1, number 1, number 1. Tangu lini?
Ameanza kuleta mguu karibu karibu. Asi anajua huko ameanza kuleta mguu karibu karibu.
Oye, ongea kitu tunataka kuongea. Eh, wuo. Ah, ukauo, eh, wuo.
Ah, huo huo.
Wuo. Sika ongea.
Omosh ongea.
Ongea.
Omosh ongea.
Ongea tunataka kuongea, ongea, siko ongea kitu tunataka kuongea.
Asante sana Omosh kunipea hii fursa ya kuzungumza kwa bwana wanabunge ya Jacaranda. Ameongea kitu muhimu kabisa ambaye
Wewe ongea point yako, wacha kuongea yangu. Wacha kuongea kunihusu. Ongea yako. Mimi kama usiku wa manane, Kenya ni E na E na E. Sema kitu mbaya Kenya.
Peana maji.
Sira ni E na E na E.
Omosh, malizia.
Okay, Omosh amekasirika kidogo, lakini wacha
Asante sana. Sio kupenda kwake. In 2019, 2021 alikuwa kijana mzuri. Lakini venye William Samoei Ruto amekuwa president, machokora ni wengi, malaya ni wengi, uende wazimu ni wengi. Sio kupenda kwao, hakuna kitu ya kula. Sasa kama uko na 100, uko na 100.
Wanakula chapati choma choma huko.
Ongea kitu nilikuwa nataka kuongea.
Kuja. Omosh, ongea.
Asante sana. Oh, kuna vitu vingine tunaona Kenya. Venye nimesema sasa hivi uende wazimu ni wengi Kenya. Lakini sio kupenda kwao. Sasa ukienda town utapata kila mahali mtu ako na kikombe, amekaa chini na kikombe. Kila mahali, kila mahali Nairobi, uende Kisumu, kila mtu ako na kikombe. Na Wakikuyu ni wajanja hii Kenya. Kikuyu ni mjanja. Na Kikuyu mzuri ni ule mwenye maziko na mchanga ameenda, huyu ndio mzuri. Lakini hata mwenye baada ya kumuchari, mwenye kumuchari, chukua shilingi moja, tupa chini.
Hata ule amezaliwa anasema nge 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 nge.
Kama atainua kichwa, ujue ndiye amekufa ya ukweli. Sasa tumeona hapa Jakarta, tumeona Kikuyu bwana Njoroge amekata sikio ati ni Masai.
Ama Muriithi.
Amekata sikio ati ni Masai. Wanakoroga sukari, wanakoroga sukari hapa ati ni asali. Sisi kama watu wa Kenya, sisi kama watu wa Azimio, tunataka kuambia president yetu mwenye tulipigia kura, Honorable Raila Amolo Odinga, mwenye juzi William Samoei Ruto aliharibu birthday yake. Ama hata mfanye nini, mfanye Raila Amolo Odinga. Wafuasi wa Raila Amolo Odinga, wafuasi wa baba, wafuasi wa Gwambo, wafuasi wa Chimba, wafuasi wa Kwach, Raila Amolo Odinga.
Amolo Odinga.
Baba ni mtu akisema kesho kuna kazi.
Hakuna.
Upende usipende. Baba akisema ni holiday, tukupate nje.
Hata Ruto ako holiday hiyo siku.
Na mimi najua hata Raila Amolo Odinga ambie William Samoei Ruto kesho ni holiday, Ruto atatoka kwa nyumba. Baba amesema. Tuliibiwa 2022. Tumebakiza risasi moja 2027. Na kama huku na risasi yako yenye sio yetu, tumia. Tumia hiyo yako. Lakini tunajua mwenye anaweza toa William Samoei Ruto ni Raila Amolo Odinga peke yake. Nasikia wengine wanapiga kelele ati Kalonzo, Kalonzo. Bwana, piga hesabu zako. Raila Amolo Odinga alikuwa na Uhuru Muigai Kenyatta. Akuwa ni Matiang'i. Nao viongozi wote kutoka Mount Kenya. Ati sasa chukua Kalonzo Musyoka. Ati Kalonzo simama, Ruto simame. Hakuna haja kuenda uchaguzi. Atachukua. Juu atafanya tu Kalonzo, pap, Kalonzo mbio. Kenya itaki mtu muoga. Kenya Itaki mtu mwoga. Nakumbuka siku tulikuwa tunaenda kuapisha Raila Amolo Odinga, Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka hawakutoka kwa nyumba, walikuwa kwa nyumba yao. Sisi almost one hour tunapiga kelele hapa, tulisema kama ni mbaya ni mbaya. Kenya, kama wewe ni mwoga, rudi kwa tumbo ya mama yako. Huyo ndio Uhuru, ndio huyo Ruto sasa. Ndio huyo Ruto anaenda. Vitu ziko juu, maisha iko juu. Hii 2024 yenye tuko naambia free. For example, mtu kuna watoto watatu, wote wako secondary. School fees kitambo ilikuwa 17,000, imetoka from 17,000 hadi 45,000. Mafuta iko juu, chakula iko juu. Hebu niambie, utatafuta chakula mtoto akule ama ulipe school fees?
Ama ulipe school fees. Ama ulipe school fees.
Sasa watoto wako kila mahali, waweze enda shuleni. Sio kupenda kwa mama yao, sio kupenda kwa baba yao, ni mateso wako nayo.
Ni mateso. Ni mateso.
Ruto amefinya, Ruto anatufinya, Ruto anafinya watu wa Kenya, Ruto anatufinya,
Ni mateso. Anafanya na Wakenya biashara.
finya kabisa na finya.
Na tunataka ufinye. Finya.
Ruto finya, finya.
Kwa sababu uliapishwa juu ufinye. Na ufinye.
Ruto finya, finya na Ruto finya.
Finya. Finya kabisa. Na ufinye.
Walisema si uchawi ni maombi.
Finya.
Ruto finya hao.
Finya. Finya, finya mpaka slippers ya kuoga.
Juu mimi najua mafuta wewe, mafuta ikipanda imepandia kila mtu.
Finya. Ongeza mpaka bei.
School fees ikipanda ijui Mkale, ijui Jaluo, ijui Kikuyu, imepandia kila mtu. Unga ikipanda imepandia kila mtu mwenye ako hii Kenya. Hakuna mahali imeandikwa ati wewe ni Mkale nitakupunguza bei ya school fees, hakuna. Ati wewe ni Mjaluo nitakupunguza bei ya school fees, hakuna. Watu wote wanaumia.
Ukienda kwa duka bei ni moja.
Kama huyu jamani mwenda wazimu ama ni nini bwana? Kama ulipigia Raila Amolo Odinga unanunua unga 200. Kama ulipiga William Samoei Ruto kura unanunua unga 200. Kama haukupiga kura unanunua unga 200. Sisi wote tunaumia. Ya mwisho nikimalizia, Ruto ni mbaya 99%. Ruto ni mbaya 99%. Moja, kisa Ruto inakata nyuma, inakata mbele.
Inakata nyuma.
Kisa Ruto inakata mbele, inakata nyuma. Nataka kuambia Koome mali yako. Koome. Nimeona jana walikuwa wanataka kuenda maandamano. Wakenya sio wajinga. Wakati tulikuwa nasema kura zimeibiwa, walisema null and void. Tulikuwa na 34A, 34B, 34C hadi 34Z, akasema null and void. Saa hii kisu ya Ruto inakata mbele na inakata nyuma. Ruto, finya hao wa judiciary, finya hao. Finya judiciary. Wakati yenye baba Raila Amolo Odinga alikuwa na wakina James Orengo, Otiende Amollo, walisema ati election ilikuwa null and void. Akasema ni sawa. Kumbe sasa hivi tunajua kumbe Koome alipewa pesa nusu. Hakupewa pesa yote.
Hakuwa amemaliziwa.
Ruto amekataa kumpea pesa yake. Tunajua. Ndio sasa hivi wanasema wanaenda maandamano. Tunaambia judiciary, mujaribu tukutane na nyinyi. Mujaribu maandamano tuone. Mkienda maandamano, sisi pia tunaenda maandamano. Mulisema uchaguzi ilikuwa vizuri. Sisi tukasema uchaguzi ni mbaya. Mkienda maandamano nasema ati William Samoei Ruto ni mbaya. Sisi pia tunaenda maandamano, tunasema William Samoei Ruto ni mzuri. Juu mulikataa, tulikuwa na kila kitu.
Na wanaanza lini? Nafaa ianze hivi karibu, hata imechelewa.
Sasa hivi mnapanga kuenda maandamano. Wako na tulikuwa tumeleta form 34A, 34B, form 34 4, wakasema ni null and void. Mpaka Nuru mwenye amefanya class 8 mtoto wa shule.
Mtoto wa shule. Mpaka mtoto.